Sana studio. Mimi ni Jamal Hashim na kuletea matangazo haya kutoka katika jiji la Dar es Salaam, matangazo mubashara kabisa. Tunaendelea na mjadala wetu, tunazungumzia taarifa ya utabiri wa hali ya hewa iliyotolewa hivi karibuni kuhusiana na mvua ambazo zinatarajiwa kunyesha hivi karibuni, lakini kwa mwaka huu katika msimu wa vuli tunatarajiwa kupata mvua zikiwa chini ya wastani na wastani, kwa maana zitakuwa pungufu. Waziri Japhet Hasunga amesema pamoja na yote bado tuna tani zaidi ya 300,000, milioni ngapi?
Milioni 3 na elfu sitini.
Milioni 3 zinatutosheleza kabisa na ametutoa hofu. Lakini wataalamu wenyewe wa kilimo wanasema kwamba iko haja ya kuwekeza zaidi katika miundombinu ya kilimo ili kuendelea kuzalisha zaidi na kuwa na akiba ya baadaye. Tunaendelea na mjadala huu hivi sasa. Nimejiunga na Junior ambaye yuko hapa, yeye mtaalamu wa masuala ya kilimo biashara. Karibu sana na nikupe pole bwana, najua umechelewa kutokana na usumbufu hapa na pale lakini tungejiunga na wewe mapema, lakini kwa muda huu tutautumia vizuri kuwanufaisha Watanzania wengi.
Nashukuru sana Jamal. Asante sana. Ndio, ndio, ndio.
Waziri Japhet Hasunga umemsikia akisema kwamba tuna tani za kutosheleza nchi yetu.
Mm. Ndio, ndio. Mm.
Kwa hivyo ametuondoa hofu kuhusiana na tatizo la upungufu wa chakula.
Ndio.
Taarifa hizi nyie mmezipokeaje, hasa katika ukizingatia hii ndio eneo lako la mauzo ya mazao nje ya nchi na ndani ya nchi?
Mm. Mm. Ni kweli kabisa. Ndio. Kwa kweli niseme tu kaka Jamali, imekuwa ni taarifa njema kama ulivyosema, kwa sababu kwa tathmini kama ulivyosema ya mwaka huu uzalishaji umekuwa ni mzuri sana haswa haswa ukiongelea, kwa sababu kama ulivyopata kulielezea kwamba maeneo mengi ambayo yanapatwa na yatakumbwa na huu ukame au kutokupata mvua nyingi yatakuwa ni maeneo ya kanda ya ziwa, kanda ya kaskazini, lakini hata pia kanda ya kaskazini nani, wanasema kaskazini nani, kusini, kaskazini kati kule ambapo ni Tanga, maeneo ya Arusha na Manyara, lakini hata pia kule kanda ya ziwa ambao ni Shinyanga, Kagera na wapi. Na ukiangalia maeneo mengi sana ya hapo, mfano kama ukiangalia upande wa huku upande wa kanda ya ziwa, mchele mwaka huu wamevuna mwingi sana. Uzalishaji umefika takriban tani milioni 2,070,000, vitani 70,000. Kwa hiyo ni tani nyingi sana. Ukiangalia mahitaji yetu kwa mwaka hayazidi tani milioni 1 ambayo tunakula. Kwa hiyo kuna ziada tani milioni 1 ambayo naamini tunaweza katika kipindi hichi ambacho sasa tumeambiwa, ambazo mara nyingi vuli inaanzia kuanzia mwezi Oktoba mpaka mwezi pale Disemba mpaka Januari ambapo watu wanavuna, na hata kule kanda ya ziwa kipindi hichi ndio kipindi ambacho wanaingia kulima shambani.
Sawa sawa.
Sasa kwa hiyo ile ziada waliokuwa nayo katika msimu uliopita sasa hivi inabidi waiweke vizuri, wasiitumie wakauza yote kwa Wanyarwanda ambao wamepakana nao au wa Burundi ambao wamepakana nao.
Ndio.
Wangetakiwa waiweke ile ziada kwa ajili ya kukizi, ili kama kutatokea chochote kile, kama ilivyotabiriwa kwamba mvua zinaweza zisiwe nzuri, basi waweze kusogea mpaka Januari, alafu msimu mwingine ukija wa masika wanaweza sasa wakaingia tena shambani wakalima. Kwa hiyo hiyo ni moja ambalo tungependa kushauri, lakini pia jambo jingine kwa hiyo moja ningekuwa ni mkazo wangu ungekuwa ni kwamba katika uhifadhi tuhifadhi vya kutosha, lakini hata pia kupitia NFRA, wakala wa chakula cha taifa, wahakikishe kwamba wanaweka ziada ya kutosha, kwa sababu tayari tunashukuru kwamba TMA imetupa taarifa mapema kabla hata ya hali halisi haijafika.
Ya kwenda kwenye
Lakini jambo jingine ni kuhusu miundombinu ya maji. Sasa katika kipindi hichi ndio tunaanza kuona kwamba kuna umuhimu wa kuwa na skimu za maji kwa nchi nzima, na hili jambo tumekuwa tukiliongelea sana na tukilipiga kelele wadau mbalimbali kwamba jamani tu, na serikali imefanya jambo zuri, lakini bado ukiangalia mfano kama maeneo ya kanda ya ziwa kidogo kuna skimu chache ambazo zingeweza kuwasaidia, lakini ukiangalia maeneo kama ya kule Arusha na Manyara ambapo pia ndio huko ambapo patakuwa pana mvua ndogo ya mvuli, hakuna miundombinu hiyo ambayo inaweza nikasema ni mingi ya umwagiliaji.
Ya umwagiliaji.
Lakini hata ukienda upande wa Tanga ambapo pia pametabiriwa, na hata hapa Dar es Salaam kati na maeneo mengine pia ukiangalia miundombinu ya maji kidogo ni michache. Kwa hiyo nadhani pia serikali ingekuwa ni uhamasisho kwa kule kanda ya ziwa. Nafikiri sasa hivi wangeweza kutumia vizuri zile skimu kuhakikisha kwamba wanaweza kuweza kuzalisha kwa kutumia maji sasa, kwa sababu sasa kama mvua inavyosemekana inaweza isipatikane.
Ndio.
Kwa hiyo pia ni serikali, ni wito pia kwa serikali au rai kwa serikali kwamba iwekeze zaidi hata inavyokuja katika mpango wa mwaka kesho, Tuhakikishe kwamba hili tatizo ambalo linaweza likatukumba bado halijatukumba, basi tuhakikishe tunaweza kuliweka kwenye bajeti yetu kwamba ule nani kiasi cha kuwekeza kwenye mabwao yao mengi nchini katika kila kanda, kwa kuna at least mabwao fulani ya kutosha ambao wakulima mbalimbali wanaweza kujiunga kwenye vikundi afu wakaweza kufaidika kupitia yale maji. Lakini pia jambo jingine ambalo ningependa kushauri ni kwamba kuna mazao ambayo katika kipindi hichi kwa sababu tumeambiwa kwamba unyevu utakuwa ni mdogo, wangeweza kuyatumia wakulima ambao yana uwezo wa kuhimili ukame. Na mimi Lucas anaweza akawa ameligusia kidogo, lakini kila kanda ina maeneo yake ambayo yanaweza mazao yake ambayo yanaweza kwa mfano kama Arusha na Manyara, zao kama la mtama lingeweza kuwa zuri sana kwa wao kuweza kupanda, lakini hata pia mazao ya mikundekunde mfano kama mbaazi ambayo imekuwa ikizalishwa sana kule Manyara na Arusha. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo wakulima sasa wangeweza kuamua waingie shambani, hata wakilima haya tuna hakika hata kama unyevu utakuwa ni mdogo, kwa sababu hawajasema TMA hawajasema kwamba hakutakuwa na mvua kabisa, wamesema zinaweza zikawa za wastani au za chini kidogo.
Na chini ya wastani.
Kwa hiyo hata hiyo chini kidogo inaweza ikasaidia kwa yale mazao kama ya baadhi yana uwezo wa kustahimili sana. Lakini ukienda kule kanda ya ziwa kuna mazao kama dengu. Dengu inakuwa sana Shinyanga kule na maeneo mengine ambao pia ni hayo hayo mazao ya mikunde kunde. Kwa hiyo pia ingeweza kuwa fursa. Lakini pia wale watu ambao wanakuwa na skimu, kwa sababu kanda ya ziwa kuna faida kwamba kuna maji na nini, wangeweza kutumia kuhakikisha kwamba wanapanda hata mazao ya mkakati, mazao ya mboga mboga na matunda ambayo yanakaa kwa muda wa miezi mitatu. Inasaidia sana katika kipindi hichi kama kwa sababu mchele unahitaji maji mengi. Kama tunaanza kuona kwamba hali itakuwa hivyo, ni heri wakalima ukaangalia mazao ya mboga mboga na matunda kama nyanya au nini, vitunguu ambao vinaweza vikakaa kwa muda mfupi, ambao mara nyingi ndani yake upandaji wake mpaka uvunaji wake ni kama miezi mitatu. Miezi mitatu ambayo itakuwa tayari imeshaikuta Januari hiyo. Sasa wanaweza wakaamua wakarudi kwenye nani nyingine.
Tuna sawa.
Kwa hiyo hiyo pia wangeweza kuitumia katika wangeweza kutumia ile miundombinu ya maji kuweza kuzalisha mazao kama hayo ya mboga mboga na matunda. Lakini pia jambo jingine ambalo tungeweza kushauri katika kipindi hichi ni kwamba sasa pia ni swala zima la tunapoingia kwenye uzalishaji wa mazao mbalimbali kama tunavyosema ambayo yanaweza yakastahimili ukame.
Ukame.
Mfano kama ukiangalia zao, ukienda Tanga tunategemea sana zao la mahindi. Mahindi kule Tanga yanatoka mengi sana. Kuna mazao mengi, lakini zao naweza nikasema la mkakati, kuna katani na nini, lakini zao la mkakati ambalo tunasema kipindi cha njaa mtu unaweza ukaishi ni mahindi. Sasa pia naweza kushauri kwamba pia ndio haya sasa kwamba mambo kama mfano kama Tanga kule tungeweza kuwa na miundombinu mfano ya maji ambao kule pana ukame. Pale pia pangeweza kusaidia katika kipindi hicho wakaweza kujikita kwenye hiyo, lakini kwa mbadala wake wangeweza kutumia hata greenhouse.
Sawa. Asante Junior kwa ufafanuzi huo, umezungumza vizuri sana uwekezaji wa miundombinu ya maji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tanzania tunafahamu tumebarikiwa na Mungu kuwa na mabwawa ya kutosha, mito ya kutosha, tuna maziwa.
Ndio. Ndio.
Lakini bajeti ya serikali ya mwaka 2020/21 imetaja swala la kuwekeza kwenye kilimo cha umwagiliaji.
Kwanza nadhani hapa kwenye swala la maji sisi katika nchi yetu tuna mjadala mkubwa sana. Hivi karibuni nilimsikiliza Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo ana ziara mpaka sasa hivi anaendelea kufanya ziara kwenye maeneo mengi nchini kwetu. Alitoa taarifa moja ilinishtua kidogo kwamba sasa hivi tuna skimu ambazo tulizonazo ni kama 30 na skimu nyingi zimejengwa chini ya viwango na nyingi hazifanyi kazi. Kwa hiyo na sisi unaposikia mamlaka ya hali ya hewa inapoongelea uhaba wa mvua, ilihali pia tuna tafiti ambazo zimefanywa nchini kwetu zinaonyesha kwamba tuna zaidi ya hekta milioni 29 zinazofaa kwa kilimo cha umwagiliaji.
Kwa cha umwagiliaji.
Unapata ukakasi kidogo. Kwa hiyo sisi bado kwenye eneo la matumizi ya maji tuko nyuma sana. Mpaka sasa hivi tumetumia eneo ambalo kwa maana ya umwagiliaji ni kama hekta 500,000. Sasa ukiangalia bado kuna changamoto kwamba matumizi ya maji hatuyatumii kibiashara, hatuyatumii kwa ajili ya matokeo. Na ndio maana mwenzangu hapa amejaribu kusema maeneo kama ya kanda ya ziwa, leo tunaona ziwa Victoria, wenzetu Misri wanatumia maji ya ziwa Victoria kumwagilia kwenye kilimo na wanasifika kwa kuuza spice duniani. Sisi nimetoka juzi kanda ya ziwa, kuna kweli hii changamoto ipo. Sasa unashangaa kwamba Kuna maeneo ambayo ni maili pengine 100 ama 200 kutoka ziwa Victoria lilipo, sawa, lakini wanashindwa hata kufanya hicho kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo bado utaona kuna changamoto. Hivi karibuni nilikuwa mkoa wa Ruvuma. Mkoa wa Ruvuma una mto Ruvuma, umepita sehemu kubwa sana, lakini ukija kuangalia eneo hata linalotumiwa kulimwa, yani wana ardhi yao inayofaa kwa kilimo ni ekari milioni 4.7, lakini ardhi inayotumika ni hekta 400,000. Sasa utagundua sisi bado pamoja na kuwa tuna maeneo na mikoa ambayo tunaamini imebarikiwa na ambayo inaweza ikatupa matokeo makubwa ya chakula, bado hatujawekeza vya kutosha kwenye maeneo hayo. Lakini mwenzetu mkulima wa Mbeya ametukumbusha pia jambo moja, sambamba na kuwa tuna vyanzo vya maji, lakini ameongelea tatizo la mazingira, utunzaji wa mazingira.
Utunzaji wa mazingira.
Hii nayo ni mada, ni jambo la kuliangalia sana. 85% ya Watanzania wanatumia mkaa na kuni kama nishati ya matumizi ya kila siku. Na kwa taarifa inaonyesha ni zaidi ya hekta 372,000 zinazokatwa za miti kila mwaka. Sasa utajaribu kuangalia kwamba ni eneo kubwa ambalo linaenda linapotea, kwa maana tunatumia nishati kwenye eneo hilo. Kumbe tunapokuwa na mikakati ya kitaifa hata juu ya matumizi ya gesi ama mkaa mbadala, lazima tuangalie kwamba athari zake pia upande wa pili ni kubwa. Kwa hiyo kwenye eneo la maji sisi yani hatupasi kukaa tukalalamika. Ni kwamba hatujachukua hatua nzuri za kutumia rasilimali tulizonazo. Na hata ukiangalia tuko kwenye kipindi sasa hivi cha kampeni.
Sawa sawa.
Ukisoma ilani za vyama karibu vyote zinaonyesha eneo la umwagiliaji ni eneo la kimkakati, tunataka tufikie hekta 1,500,000, wengine wanataka kufikia 1,200,000, wengine milioni 1 sijui 700,000. Lakini sasa mikakati gani ya kutufanya tufikie huko ndio tatizo.
Mikakati. Sawa sawa, Lucas Malemu.
Nao
Bwana Junior, Lucas alizungumza kuhusiana na wataalamu sasa na zile tafiti za kufanya tafiti za kilimo.
Ndio kaka Jamal. Ndio.
Ndio wakati wake huu wa kuja na majibu kwa wakulima.
Ndio. Ndio.
Kwa namna gani wataalamu wetu wanaofikia wakulima kwa urahisi?
Ni kweli kabisa. Kwanza kaka Jamal, nafikiri kikubwa kabisa kwanza, nimeona hata juzi Mheshimiwa Katibu Mkuu Gerald Kusaya akiwa anagawa zile pikipiki kwa ajili ya maafisa mbalimbali wa ugani. Lakini kikubwa kabisa kaka Jamal, tufahamu tu kwamba takwimu zilikuwa zinaonyesha kwamba takriban karibu Tanzania kuna takriban karibu kuna vijiji karibu takriban 15,000. Lakini ukiangalia katika kila wataalamu ambao wanahudumia hivyo vijiji, unaweza kukuta labda ni wataalamu ambao ni maafisa ugani ni takriban 5,000. Kwa hiyo unakuta afisa ugani mmoja anahudumia vijiji vitatu. Sasa ni vingi sana. Of course tunashukuru kwamba wameweza kufanya hivyo, lakini pia inabidi waweze kuhakikisha kwamba wanaoingiza wengi kwa wakati, lakini hata pia kuweza kuwapa mafunzo ambayo ni unakuta afisa ugani amemaliza mwaka 1980, lakini sasa hivi hapa anaenda kumshauri mkulima. Unakuta mkulima anafahamu zaidi kuliko wewe kwa sababu teknolojia inabadilika. Sasa pia inabidi wao wanapewa mafunzo tofauti, na hasa katika kipindi kama hichi, kwa sababu unakuta kitu kama hichi ni kitu kipya hichi kama hichi cha kinaweza kuwa kimeshatokea nyuma, lakini pia kinahitaji uwezo wa kuwa na sayansi na teknolojia.
Ndio.
Na ndio hapa ambapo tulikuwa tunawashauri pia wizara kwamba iwekeze. Unaangalia budget katika bajeti yetu kwenye ile bajeti yetu tuliopata kuijadili Jamal, 1% tu ndio inaenda kwenye utafiti. Sasa ni hela ndogo sana kiasi cha kwamba inapokuja sehemu kama hii tunategemea kama hizi taasisi kama TARI ambazo zimegawanyika kwenye kanda mbalimbali zingeweza kukaa ziweze kuna, lakini sasa unakuta bajeti yao pia hata mutisha inabidi waweze kupewa zaidi na paweze kuhakikisha kwamba tunaweka uwekezaji mkubwa. Siku hizi ukiangalia nchi za nje, wana kitu wanakiita moist, yani ni kitu ambacho ukiingiza tu chini kwenye ardhi kinapima, kinakuambia kwamba kuna unyevu kiasi gani, wanakiita sensor.
inaitwa soil moisture.
Soil moisture test sensor. Kwa hiyo ukiweka tu hapo unaweza ukajua. Kwa hiyo hichi kitu tungekuwa tumeshakifahamu tokea kabla kwamba hali halisi ilivyo ikoje, lakini hata pia hivyo vifaa vya kuweza kutaarifu kwamba wakulima wa kule nje Kabla hata hajaanza kuvuna, mwaka mzima ameshajua kwamba hali halisi itakuwaje, sio kitu ambacho anakuja kushtukizwa sasa hivi.
Itakuwaje?
Sasa haya ni mambo ambayo nadhani Wizara ya Kilimo ingeweza kunani, na kwa sababu pia tuna bahati ya kwamba sisi katika Afrika Mashariki bado tuko vizuri kwenye uzalishaji wa mambo mengi. Kama nilivyokuambia, mchele tunaongoza, lakini hata pia ukiangalia mahindi tunazalisha tani, mwaka huu kidogo imepungua, lakini tani karibu milioni 6 na mahitaji tani karibu milioni 5. Kwa hiyo tuna ziada tani karibu milioni 1. Sasa katika tungeweza kuhakikisha hivi tumeviweka vizuri, tungeweza kufikia sehemu ambapo sasa tukazalisha tani nyingi. Ukiangalia kuna mkakati ambao ulipata kusoma na wizara ambao unaitwa mkakati wa mchele, ni kama mpango wa mchele wa kuongeza uzalishaji wa mchele ambao ulifanywa mwaka jana. Ulikuwa unasema kwamba Tanzania inaweza ikazalisha tani milioni 87. Sasa leo tuko tani milioni 2. Inabidi tuzidishe mara 40 ya pale. Lakini sasa je, tunaona mwelekeo? Je, tumewekezaje? Bajeti yetu imekaaje katika mkakati huo? Kwa naamini, lakini jambo kubwa la kuweza kutoka nalo leo ni kuhakikisha kwamba tuna uhifadhi.
Sawa sawa.
Namrejea Yusufu, kaka Jamal Yusufu, nakumbuka wakati ule, wakati wakivuna watu kwenye vitabu vya Biblia na vitabu vingine vya Qur'an, wakati watu wanavuna takribani wanavuna tani 100, yeye anawaambia bwana 20% tuiweke. Aliona mbali, na ndio mambo sasa kama haya sasa hivi tunapopitia kipindi cha ukame, kama mna hifadhi ya kutosha au serikali ina hifadhi ya kutosha, basi inasaidia katika kipindi hichi, na baadaye tukishaanza kupata neema, basi tunafikiria kwamba tunaambia tunaweza tukaangalia pia masoko ya nje.
Sawa sawa. Sawa sawa. Tuna nani? Tuna dakika 2 za kuweza kuruhusu mambo mengine yaendelee hapa studio. Muda sio rafiki, hauwezi ukashindana na mambo haya.
Ndio.
Lucas, nini ambacho sasa unawashauri wakulima wakati huu ambapo hatujui hata mvua zenyewe, kwa sababu huu ni utabiri na hatujui baadaye kwamba zitapungua kabisa au zitakuja kwa zitanyesha nyingi?
Au zitanyesha nyingi. Ushauri wangu ni kwamba tahadhari ni muhimu. Tunapopewa tahadhari, sehemu kubwa ni kuchukua hatua. Nilisema kwenye utangulizi wa awali, hili lina mambo mawili. Lina fursa ndani yake, lakini lina tahadhari ndani yake.
Sawa sawa.
Sisi tumezungukwa na nchi ambazo mahitaji ya chakula kwao ni makubwa. Kenya wanatuhitaji kwa sehemu ya chakula, Uganda, Rwanda, hata Burundi pia. Sasa sisi tunapaswa tuwe na tahadhari, lakini tuangalie upande wa pili wa fursa. Mbaya mimi ninayoiona kwamba wakulima wengi kwa historia wa nchi hii huwa wanalima auze apate hela ya kujikimu, hayo mengine ya kuhifadhi baadaye.
Baadaye itakuja.
Sasa hilo ni changamoto na nadhani ndio elimu ambapo inapaswa kutolewa kwa sehemu kubwa.
Sawa sawa. Junior, dakika moja.
Ndio. Nashukuru, nafikiri labda tu rai yangu kweli kama alivyoeleza kaka Lucas, mimi ningependa tu kushauri pia, kati ya kitu kikubwa ni kwamba tuhakikishe kwamba kwanza tunapolima, tunahakikisha kwamba wakulima wahakikishe kwamba wanakuwa na hifadhi ya kutosha. Lakini hata pia serikali ihakikishe kwamba inatengeneza miundombinu ambayo inaweza ikawa ni rafiki hata ya kuvuna maji kipindi ambacho maji yako mengi, na kuhakikisha kwamba wakulima wanaweza kunani.
Ndio.
Lakini mwishoni kabisa ni kwamba pia tuweze kupanda, wakulima waweze kupanda mazao ambayo ni mengine, mfano kama mazao haya ambayo nilikuwa nasema ya mikunde kunde yanasaidia kuongeza rutuba hata ya mahindi kuzalishwa zaidi, na hayo yana uwezo wa kuzuia na kuhimili ukame.
Ukame. Shukran sana Junior, asante sana kwa ufafanuzi huo. Na kushukuru sana Lucas Malembo. Hakika umekuwa muda wa kujifunza mengi kutoka kwenu na uzoefu wenu. Tumechota busara zenu kuhusiana na hali ya mambo ambayo ilivyo hivi sasa baada ya mamlaka ya hali ya hewa kutangaza mvua za vuli kwa mwaka huu tutazipata zikiwa chini ya wastani na wastani, na maeneo mengine basi itakuwa na upungufu mkubwa kwa mujibu wa mamlaka ya hali ya hewa. Mimi ni Jamal Hashim na kushukuru sana kwa muda wako, nikutakie siku njema isiyokuwa na bughudha. Lakini leo basi nikuache na kaswida ikisindikiza Ijumaa yako, na niseme Ijumaa karimu. Asante sana.